Kupata wazo la biashara kwa kuangalia matatizo yaliyoko kwenye eneo husika. Unaangalia matatizo yaliyoko. Unaangalia watu katika hilo eneo wana shida gani. Shida yoyote unayoiona wewe kama mjasiriamali, shida yoyote iliyoko katika eneo lako kwako wewe ni fursa. Mjasiriamali akiona tatizo la maji, watu wanahangaika maji, swali lake anajiuliza, nitafanyaje ili niwauzie maji siku wakiwa hawana maji? Na kuyajua matatizo kuna njia mbili unaweza ukazitumia. Njia ya kwanza ni kitu gani katika eneo lako ambalo wewe unahangaika kukipata lakini unatamani kiwe kinapatikana. Kwa kama kila siku ukitaka kutuma hela unahangaika kwenda umbali mrefu kwenda kutuma hela zako, inamaanisha hiyo inakuonyesha kuna tatizo kwenye hilo eneo linalohusiana na utumaji wa fedha, basi wewe unaweza ukapata suluhisho ya hilo eneo. Lakini pili, unaangalia watu wengi wanalalamika nini kwenye eneo lako. Watu wale wanalalamika ni kitu gani ambacho watu ndio kina wanalalamika mara kwa mara, wanahitaji mara kwa mara. Kile ambacho wanalalamika sana, tafsiri yake ni kwamba kinaonyesha ni fursa ambayo wewe unaweza ukaitumia kwenye eneo lako. Kwa hiyo mjasiriamali si mtu ambaye analalamika kukiwa na shida. Anajiuliza swali kwamba katika shida hii mimi ninawezaje kutengeneza fedha? Ninawezaje kutengeneza suluhisho? Kwa sababu anayetatua matatizo ya watu wengi zaidi ndiye ambaye anapata pesa nyingi zaidi. Anayetatua matatizo makubwa zaidi ndiye ambaye pia anapata pesa nyingi. Kwa njia ya kwanza ni kuangalia kuna matatizo gani yaliyoko katika eneo husika unaloishi. Kama ni eneo lako la makazi au kama ni eneo unalofanyia kazi kwa sasa hivi, labda kama umeajiriwa, wewe angalia tu katika yale maeneo kuna tatizo gani. Lile tatizo ambalo unaliona watu wengi wanalilalamikia, tafsiri yake ya kwamba tayari una soko la kujitosheleza kwenye hilo eneo. Unaweza ukaanzisha kitu na ukaweza kupata suluhisho. Siku moja nikiwa nafanya kazi kipindi bado nimeajiriwa Umoja wa Mataifa, kuna dada mmoja alikuwa ni mfagizi, anafanya usafi pale ndani. Sasa siku moja akanifuata akaniambia nina changamoto ya kifedha. Nikaongea naye akaomba nimsaidie pesa fulani. Nikamwambia nitakusaidia, lakini nataka kujua nikikusaidia leo, kesho ukipata shida kama hiyo utafanyaje? Akasema sina namna, itabidi nitafute mtu wa kunisaidia tena. Nikamuuliza, hakuna namna unaweza ukaongeza kipato chako kutoka kwenye kazi unayofanya? Akasema mimi sina elimu, sina namna yoyote ambayo naweza nikapata fedha zaidi, kwa sababu mimi kazi yangu ni kufanya usafi hapa ofisini. Lakini ulikuwa ukiangalia akija ofisini anawahi, wanakuja saa 12 alfajiri, anafanya usafi, ikifika saa 2 kamili amemaliza usafi, haondoki, anakuwa tu analala pale mpaka inapofika saa 9:30, saa 10 ndo anaondoka anarudi nyumbani. Na kila siku hiyo ndio ilikuwa ratiba yake ambayo anaitumia. Kwa hiyo anakuja ofisini, anakuja mapema, anafanya usafi, akimaliza kufanya usafi anaenda anapumzika. Hapo katikati wafanyakazi wanamtuma, nenda kanunulie chakula, nenda kanunulie juice, nenda kanunulie kitu fulani. Sio kwa kumlipa, wanamtuma tu kama dada ambaye yuko pale pale ofisini. Sasa nikamuuliza swali dogo sana. Nikamuuliza, kwa siku ni wafanyakazi wangapi wanakutuma glasi za juice? Ambayo juice wakati huo nakumbuka ilikuwa inauzwa 2500. Akasema kwa siku naweza nikapata watu 10 au 15 wananituma glasi za juice. Na anatoka ofisini anaenda upande wa pili kwenda kununua juice, anakuja kutuletea ofisini. Nikamuuliza, juice zile unazonunua zinatengenezwa na nini? Akasema zinatengenezwa kwa matunda, mananasi, mapapai, machungwa, embe na vitu kama hivyo. Swali langu la tatu kwake likawa, wewe unaweza kutengeneza juice? Akasema ndio. Umeshawahi kutengeneza? Ndio. Wapi? Akasema nyumbani na blender. Swali, kwa nini unatuacha sisi tukutume wewe ukanunue juice wakati wewe unaweza kututengenezea juice? Akasema sikuwaza kama naweza nikafanya hivyo. Unahitaji mtaji wa shilingi ngapi kununua matunda? Akasema. Nikamwambia sasa nikupe huu mtaji, kanunue matunda, alafu mimi nitakusaidia kuwatangazia watu humo ofisini kwamba unauza juice.
Akaenda siku ya pili akanunua matunda, akaleta, akatengeneza juisi. Kwa mimi nikawaambia wafanyakazi zangu, jamani, tuna juisi tamu sana iko ndani. Kanunua glasi moja, nikamwambia na wengine. Kwa hiyo wakaanza kununua juisi kutoka kwake. Nikamwambia cha kufanya, tutakuwa tunatunza rekodi kila siku unauza glasi ngapi na ni shilingi ngapi. Kilichotokea, kilichomshangaza ni kwamba baada ya mwezi kuisha, mauzo aliyoyafanya kwenye juisi yalikuwa ni mara tatu ya mshahara aliyokuwa analipwa kwa mwezi. Alikuwa na fursa iko pale, tatizo liko pale, lakini alikuwa anaona kama vile hana suluhisho ya hicho kitu. Hivi ni mara ngapi ambapo hata wewe kuna fursa zinazokuzunguka ambazo unachukulia tu ni za kawaida, lakini kumbe zinaweza zikakupa kipato cha kibiashara. Na usitafute kutatua tatizo kubwa linalohitaji mamilioni. Hapana. Anza na tatizo ambalo liko ndani ya uwezo wako au ambalo unahitaji rasilimali chache ili ujifunze na ukue katika hicho unachokifanya. Kwa hiyo kwanza tafuta matatizo yaliyoko katika maeneo unayoishi, mtaani kwako, kwa majirani zako, kwenye kata yako. Angalia ni matatizo gani, watu wanahitaji nini sana, watu wanalalamikia nini sana. Sasa badala wewe kuungana nao kulalamikia, kusema ni mtaa mzima hii hakuna mtu mwenye akili ya kuweka M-Pesa, mtaa mzima huu hakuna mwenye akili ya kufanya kitu fulani. Sasa wewe tumia hiyo fursa kutafuta suluhisho, kwa sababu ina maana kuna jawabu pale utalitoa na pesa utazipata. Kwa sababu pesa ni matokeo ya kutatua matatizo ya watu. Pesa inapatikana unapotatua matatizo ya watu. Kwa jambo la pili au kitu cha pili unaweza ukakitumia kupata wazo la biashara ni kuangalia wewe unapenda nini. Wewe unapenda nini? Kila unachokipenda unaweza ukakigeuza kuwa biashara. Ni rahisi sana kufanya biashara ya urembo kama na wewe unapenda urembo. Ni rahisi sana kufanya biashara ya chakula kama wewe ni mtu ambaye masuala ya kupika unapenda. Ni rahisi kufanya biashara ya kuanzisha kituo cha watoto wadogo cha kulelea kama wewe unapenda sana watoto. Kwa hiyo angalia ni jambo gani ambalo linakuvutia zaidi. Lile linalokuvutia zaidi unaweza ukaligeuza likawa ni biashara yako. Na kila mmoja wetu hapa kuna jambo ambalo analipenda zaidi. Sio kila mmoja anaweza kufanya biashara ya chakula, wala sio kila mmoja anaweza kufanya biashara ya kuuza nguo. Tunatofautiana kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukaangalia kitu ambacho unakipenda zaidi unakigeuza, kinageuka kuwa ni biashara yako. Jambo la tatu au njia ya tatu unaweza ukaangalia, angalia watu wengine maeneo mengine wanafanya nini. Sio kila biashara ni mpya. Kuna biashara nyingi ambazo zinajirudia tu. Kwa hiyo angalia wewe watu wengine wa maeneo mengine wanafanya nini. Unapozunguka unaweka macho yako vizuri, unaangalia kwamba hichi kitu kule mtaani kwetu hakipo, hichi kitu kule kwenye kata yetu hakipo, hiki kitu kwenye mkoa wetu hakipo. Mimi naweza nikakichukua hiki nikakileta kikaanza kufanya kazi kwenye eneo langu husika. Kwa hiyo angalia maeneo mengine watu wanafanya nini, kisha wewe unatumia hiyo fursa kutengeneza kitu katika eneo lako. Hapo maana yake utakuwa umetengeneza biashara nzuri sana. Lakini pia wazo la biashara namba 4 unaweza ukalipata kutokana na uzoefu wako. Uzoefu wako. Ndio maana wako watu wengi ambao waliajiriwa kama wauza duka, baadaye na wao wakamiliki maduka yao, wakaanzisha biashara zao. Kwa kila uzoefu unaopitia leo huwa unakutengenezea ujuzi wa aina fulani ambao unaweza kuutumia kesho. Kwa hiyo unajiuliza, mimi nina uzoefu gani? Na uzoefu naweza nikautumiaje katika biashara yangu ninayoifanya? Kwa kila uzoefu ambao unaupata. Niliwahi kupata kisa kimoja, binti mmoja yuko pale Dar es Salaam, anafanya biashara ya uuzaji wa chakula. Sasa siku moja nikawa namuuliza, ulipataje wazo la biashara ya chakula na umekuwaje mtaalamu sana kwenye mambo ya chakula? Kwa sababu anafanya biashara nzuri sana. Akasema mimi nilipata uzoefu, lakini ulikuwa ni uzoefu wa maumivu sana. Yeye wazazi wake walifariki, baba na mama yake wakamwacha akiwa binti mdogo. Kwa akachukuliwa na mmoja wa ndugu. Alivyoenda kwenye ile familia ya wale ndugu, alikuta kuna watoto wengine watano, lakini yeye ndo alikuwa mtoto mkubwa, wale wengine walikuwa ni wadogo. Kwa yule mama alikuwa anamtesa sana yule binti. Anasema nilikuwa, yani kwanza nilijifunza kupika nikiwa na umri mdogo sana.
Lakini mimi ndio nilikuwa napikia chakula cha familia kubwa, napika mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika umri mdogo nikaanza kujifunza kila aina ya mapishi. Nimefikisha umri wa miaka 18, 19, nimekuwa mtaalamu wa upishi kupindukia. Yalikuwa ni uzoefu wa maumivu, lakini leo ameugeuza umekuwa ni biashara. Maumivu yale aliyopata akiwa mdogo, leo amekuwa ni katara mkubwa sana ambaye anauza sana, lakini aliyapata maumivu kwenye njia hiyo. Kwa kila uzoefu ambao unaupata kwenye maisha yako unakuandaa kwa ajili ya kufika kule ambako unataka kufika. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, mimi nina uzoefu gani? Wengine mlikulia kwenye familia za ufugaji, wengine walikulia kwenye familia mama alikuwa anafanya kitu fulani na wewe ulianza kufanya. Usidharau vile vitu ambavyo ulivipitia na ulijifunza ukiwa bado pengine uko kwa wazazi au uko kwa ndugu, uko, vinaweza vikawa ni chanzo cha wewe kuanzisha biashara yako na ikafanikiwa vizuri sana. Kikubwa ambacho nataka nisisitize hapa ni kwamba biashara mafanikio yake haitegemei tu aina ya biashara, inategemea ni nani anaifanya ile biashara.